Tuangalie ilikuwaje mwisho wa watoto wawili hawa wa Adam. Turudi nyuma katika Qur'anul Karim, katika Suratul Maida aya ya 27 ambayo imeanza kwa Qabil kumwonea choyo na kumuhusudu ndugu yake Habil. Hapo tunajifunza kwamba hasad ni moja katika madhambi mazito mno na ni moja katika dhiki ambazo zikiingia katika moyo wa mwanadamu zinasababisha uharibifu katika maisha mpaka kufika hadi ya kuua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kateremsha sura kamili, sura hizo mbili zikaitwa Almuawidhataini, sura zenye kukinga mwanadamu kutokamana na shari zozote, ziwe za hasad, ziwe za sihri, ziwe za kufru, ziwe za kila aina. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahi nnas min sharri lwaswasi lkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Kisha akamwambia tena, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hasadi ilivyokuwa mbaya, hasadi ilivyokuwa si nzuri kwa mwanadamu kumfanyia mwenzake, ikaletewa dawa kutoka mbinguni. Dawa hiyo ajikinge nayo mwanadamu dhidi ya hasad. Tunaikuta hasadi hiyo shari yake ilivyokuwa. Qabil anamuhusudu Habil kwa kuwa kapata mke bora, mke mwema, mke mzuri. Yeye anaona kwamba hakubahatika juu ya bahati ile, akaona solution ya pekee ni kumuua ndugu yake. Hii ni hasad Waislamu. Hii ni hasad ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaomba Waislamu, akawaambia istainu ala qadai hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Kama mtu ana mambo yake, mara nyingine ayafanye kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Kwa hiyo hasad ni mbaya, na Mtume anasema alainu haqqun, macho ni kweli yapo, maanake hasad ipo. Habil akamwambia nduguye, kama unataka kuniua, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi si kwamba ni mnyonge, sina uwezo wala sina nguvu, au si kwamba mimi nakuogopa, la, utakaponyosha mkono wako kunimaliza, mimi sitonyosha wangu kukupiga. Nini? Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, namuogopa Mwenyezi Mungu kwa kuwa nitakalofanya halimridhishi Mola wetu azza wa jalla. Inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazau dhalimin. Matokeo yake utakapolifanya jambo hilo utatokomea moja kwa moja katika moto, utakuwa miongoni mwa watu wa motoni, na hayo ndo malipo ya watu madhalimu. Basi Qur'ani inasema fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala fa asbaha min alkhasirin, nafsi yake ikampambia kumuua ndugu yake, ikamuonesha kwamba ua, akaua. Basi nini mwisho wake? Fa asbaha min alkhasirin, alipomuua ndugu yake akawa miongoni mwa watu waliopata hasara. Ndugu zangu Waislamu, hapa Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha mwisho wa muuaji ni hasara. Matokeo yake mtu na natija yake kwa kuua bila ya haki ni hasara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mazito akawaambia, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kumwangamiza mtu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Akayataja Mtume baada ya kuulizwa na sahaba zake, wama hunna ya Rasulallah, ni mambo gani saba hao yenye kuangamiza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema ashirka billah, Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihr, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha isiuawe ila kwa haki, wa akla riba, na kula riba, wa akla mali lyatim, na kula mali za mayatima, wa tawalli yauma zahaf, na kukimbia katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watawalli yauma zahaf, wa qadhfu lmuhsanati lghafilati lmuminat, na kuwasingizia machafu wanawake walokuwa hawana tabia ya uchafu ule. Haya ni mambo saba likiwemo jambo la kuua. Kwa hiyo Qabil kafanya kitendo kikubwa mno kwa kumuua ndugu yake Habil, ambao wote ni wana wa Adam. Fa asbaha min alkhasirin. Sasa alipomuua akambeba juu ya mgongo wake, hajui amfanye nini. Habil ni mtu wa mwanzo katika wanadamu kuuawa, na Qabil ni mtu wa mwanzo katika binadamu kuua. Muuaji wa kwanza Qabil, alouawa wa kwanza Habil. Sasa Mtume saa salam katika hadithi iliyopokewa kwanza, Ibn Abbas anatuambia in kana almaqtul la ashaddu rajulain, huyu alouawa huyu alikuwa na nguvu kuliko yule alouwa, lakin manaahu taharruj an yabsuta ilayhi yada, lakini alikuwa ni mtu mstaarabu, anamwogopa Mola wake, hataki hasara, hataki mwisho mbaya. Ikabidi yeye ajizuie nafsi yake na nguvu zake azizuie asije akafanya mabaya. Ndio maana Mtume anasema laisa shadidu bisura innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mtu hodari siyo yule mwenye kuangusha watu kwa miereka na kupiga na hivi na hivi. Huyu si mwenye nguvu wala si hodari, lakini mwenye nguvu na hodari, man yamliku nafsahu, ni yule mwenye kuzimiliki hasira zake, inda alghadab, wakati wa hasira akaweza kuzikontroli hasira zake na nguvu zake, asiweze kufanya mabaya ambayo yatasababisha uharibifu baadaye. Huyu ndo Mtume anasema ndo shadid, ni mkali, ndo mwenye nguvu, ndo mstaarabu. Sasa huyu alouwa, nini matokeo yake? Ibn Abbas anatuambia tena, la tuqtalu nafsun dhaliman, la tuqtalu nafsun mazluman, haiwawi nafsi yoyote kwa kudhulumiwa, illa kana ala ibni adami alawali kiflun min damiha, isipokuwa mwanadamu wa kwanza yule alouwa, na yeye anafungu kwa nafsi iliyouawa kwa dhulma. Limadha? Liannahu awwalu man sanna dhalik, kwa sababu ni mtu wa kwanza aliowaonesha watu njia hiyo mbaya. Haiwawi nafsi yoyote wakati wa leo kwa dhulma, isipokuwa mwanadamu wa kwanza, na yeye anafungu. Yule alouawa yule alouwa yule akaua kwa dhulma, akawaonesha watu system hii, na yeye anapelekewa fungu kutokamana na yale aliyoyafanya. Rawahu aljamaa, hii imepokelewa na jamaa. Baada ya kumuua asijue la kufanya, nifanye nini? Yuko mgongoni kwake, anazunguka naye huku na huku, hajui nifanye nini. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu akawapeleka kunguru wawili. Kunguru wale wakapigana, mmoja akamuua mwingine. Alomuua mwenzake akaanza kufukua chini ya ardhi, akafukua shimo. Baada ya kumaliza kufukua shimo lile, kunguru akamchukua kunguru mwenzake akamtia katika shimo akafukia. Sasa kunguru yule anayefanya yale mbele ya Qabil alobeba mwili wa ndugu yake Habil ambaye hajui ni upeleke wapi baada ya kuua. Sasa alipoona, ndio Mwenyezi Mungu anasema qala Qabil alipoyaona yale kunguru kumfukia kunguru mwenzake baada ya kumuua, qala, akasema ya wailata, ole wangu, ajastu an akuna mithla hadha alghurab, mimi mwanadamu nimeshindwa kuwa mfano wa kunguru huyu alomua kunguru mwenzake, baadaye akafukua shimo akamzika kunguru mwenzake.
Ajastu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi, kwa nini nami nisistiri maiti ya ndugu yangu nimfukie katika ardhi? Fa asbaha min annadimin, akawa ni mmoja katika watu wenye kujuta mno baada ya kuua na kuyafanya madhambi ya kwanza katika ulimwengu kwa uuaji kama huo. Adam hana habari, anakuja kupata habari huko kwamba mwanao Habil kishauawa. Basi fahazina alaihi huznan shadidan, huzni ya Nabii Adam ikawa kubwa mno, lifiraqi Habil, kwa sababu ya Habil kuondoka katika ulimwenguni kwa njia hiyo. Min ajli dhalika, mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya hayo yaliyotendeka, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala nnasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Angalia Uislamu unavyoheshimu mtu asiuawe damu, isimwagwe damu ovyo. Anasema kwa ajili ya hayo tuliwaambia Bani Israil kwamba yeyote mwenye kuua nafsi bighairi nafsi, bila ya dhambi lolote, au fasadin fil ardh, au bila ya ufisadi wowote, atayeua fakaannama qatala nnasa jamia, kumwaga damu ya mtu mmoja ni sawa na kumwaga damu ya watu wote ulimwenguni, kwa kuheshimu kiumbe. Ndo Mtume anatuambia man aana ala qatli mriin walau bishatri kalima, man aana ala qatli muslimin walau bishatri kalima jaa yauma alqiyama waqad kutiba baina ainaihi ayisun min rahmatillah, mwenye kuua akashiriki japo kwa nusu neno, anaandikwa katika kipaji chake cha uso, huyu kakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Adam alipopata habari zile, huzni akahuzunika, lakini biduni jadwa, huzni haiwezi tena kumregesha, kumrudisha tena katika ulimwengu, hawezi kurudi tena Habil. Adamu akaishia kumlaumu nduguye, lakini afanye nini? Sayyiduna Adam aliendelea kuishi baada ya kufa mwanawe Habil, umri ukawa mrefu mpaka siku ya siku, na yeye akaingia katika firashul marad, kitanda cha maradhi. Akawaita watoto wake akamwambia, ya abnai laqad ishtaqtu ila thimari ljanna, watoto wangu, hebu nendeni mnitafutie, nimekuwa na hamu ya kutaka matunda ya peponi, roho yangu inatamani kula tunda kutoka peponi, nendeni mkanitafutie matunda kutoka katika bustani la pepo. Watoto wakatoka wanakwenda kumtafutia baba yao thamaratun min thimari ljanna. Unajua tena mtu akiwa katika sakratil maut, mtu anapokuwa katika firashul maut, mara anahitaji hiki, hakijamaliza kupikwa anasema la, nataka hiki. Hajaletewa anasema msilete tena, nileteni maji tu yanatosha. Anahangaika pale. Akijaletwa hiki anataka kingine, anaagizia vitu 10 kidogo, kwa sababu ya ule waka wa pale katika sakaratil maut. Adam anawaambia watoto wake, nileteni matunda ya peponi. Watoto wametoka kwenda kutafuta matunda ya peponi. Walipofika njiani wakakutana na malaika. Malaika wale wakawauliza, ila aina, mnakwenda wapi? Wakasema, ishtaha abuna thamaran min thimari ljanna, baba yetu katamani tunda miongoni mwa matunda ya peponi. Hii safari tunamtafutia yeye matunda hayo. Malaika akamwambia watoto, irjiu, rudini nyumbani, faqad qubida abukum, baba yenu kisha kufa huko nyumbani.